Vipi mambo, hali yako? Mtazamaji wa LOLEZA TV, mimi ni mtaalamu wako Clemence Mwandambo, mtaalamu wa mahusiano, uchumba na ndoa. Nimekuja tena leo kuzungumza na wewe. Unajua maswala kwa nini nazungumza sana ni kwa sababu ni maswala nyeti sana katika jamii na watu wengi watuelewi ishu kama hii, lakini swala nyeti, na ukitaka kujenga jamii basi jenga familia iliyo nzuri, na ukitaka kubomoa jamii basi bomoa familia. Kwa familia ndio chanzo cha maendeleo, ndio chanzo cha jamii yote tunayoiona hapa. Katika familia tunapata viongozi wa dini, katika familia tunapata viongozi wa kisiasa, katika familia tunapata watu ambao ndio wanaotengeneza hatima ya maisha yetu au hatima ya nchi. Lakini hebu nikitoka kwanza huko, kuna ishi ningependa kuongea hasa na watoto wa kiume. Napenda sana kuongea na watoto wa kiume kwa sababu kizazi hiki kiko corrupt, kimeharibika. Napenda kuongea na watoto wa kiume kwa sababu most of them, asilimia kubwa, hawajui hata ndoa ni kitu gani, na kitu kikubwa kilichowaathiri ni ngono. Hasa siku hizi unakuta watoto miaka 15, 16, 17, 18 anaendesha bajaji. Kwa ana uhakika wa kushika 5,000, 10,000, 15, 20,000 mfukoni kila siku. Mtoto kama huyu unakuta bado kijana mdogo miaka 19, 18 tayari ameshalala na wanawake wengi. Ameshalala na wanawake wengi, amelala na mama zake, wote umri wa mama zake. Amelala na wa umri wake hata na wadogo kwake. Kwa sababu anashika shilingi 10,000 10, 15,000, elfu ngapi. Sasa wazazi ni muhimu sana kuangalia hili swala. Tunahitaji sana kukaa na watoto wetu, kuwaandaa, kuwaambia ukweli kuhusu maisha haya. Mtoto mdogo anazalisha, yani mpaka anatimiza miaka 24, 25, 20, 25 ana watoto 10 mtaani. Hata thamani ya kuzaa hajui. Yeye anachojua ni ngono. Mimba inajitokeza tu kwa bahati mbaya. Lakini alichokuwa anachokifuata ni starehe, ndio kitu kikubwa anachokiangalia. Kwa tuna vijana wengi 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 miaka 16, 17, 18, 10, na wengine wanaacha kusoma sekondari form 2, anaenda kwenye kuendesha bajaji. Na kwa bahati mbaya sasa wameachiliwa, wanasiasa wamewaachilia, wanaishi wanavyotaka. Unaona? Kwa hiyo kizazi kinaharibika. Sasa hawa watoto wanaharibikaje? Wameingia katika hizi unaita sijui kwa Kiingereza inaita pornography, video za ngono wanaangalia sasa hivi. Wameathirika. Wakati mwingine wanaweka katika mageto yao picha za ngono. Mtoto ameanza kuendesha bajaji akiwa bado mdogo, amejua ngono miaka 24 tayari ana watoto. Sasa tunaenda kutengeneza watoto ambao hawana misingi katika mitaa. Mabinti wengi wanazalishwa na hawa watoto ambao hata binti yako akikwambia, ukimuuliza binti yako, hebu nipeleke kwa mtu aliyekupa mimba, ukimtazama unabidi ukae kimya. Maana ukimwangalia kuoa hawezi, umri wake haumruhusu. Lakini ndio wapiga ngono wa sasa hivi, kwa sababu tu kameshajua kuendesha bajaji, kameacha shule form 2, kamekwisha haribika. Kanashika 10,000 10, 15, 20,000, ni katoto kadogo. Sasa ni wajibu wetu wazazi sasa hivi kuwaandaa watoto. Mtoto anamaliza la 7, mtoto yuko la 6, yuko la 5. Mweleze ukweli. Na kwa bahati mbaya sana mtoto ukimwambia soma, anakuambia mbona kuna jamaa yetu ana degree anaendesha boda boda, mbona yule ana degree anaendesha bajaji. Waeleze watoto. Na nyinyi vijana mnatakiwa kujua. Kwanza kabisa swala la ngono ningependa kuligusa, na nyinyi wazazi msikie. Mtoto anapoanza ngono mapema, anafanya fanya kwa wanawake, mishipa ile inachoka mapema. Ile mishipa ya kiume inachoka mapema, kwa sababu ule mwili ule wa kiume unaponyenyuka ule, kinachonyenyua ni mishipa, ndio inanyenyua ule mwili baada ya kupata ule msisimko. Kwa Kwa hiyo anapofanya mara kwa mara mpaka anapotimiza miaka 24, 25, 26, mpaka anapotimiza miaka 30 umri wa kuoa, ile mishipa inakuwa imechoka. Anakuwa hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Na ndio maana unakuta wamefika mara vijana, anafika umri wa miaka 25, 26, 27, amechoka. Ngono nayo ni kama pombe, inachosha uwezo wa kufikiri, inachosha mwili. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri kuwaeleza watoto wetu kwamba mtoto wangu, ukianza haya mambo utakuwa hanithi, mwisho wako utakuwa huu. Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi wanauza madawa ya nguvu za kiume wana soko sana. Fuatilia hata kafanye research, unakuta wanunuzi wakubwa ni watoto zetu hawa, ndio wateja wakubwa madawa kuongeza nguvu za kiume. Unajiuliza, mtoto wangu mpaka ameingia kwenye kutumia madawa ya nguvu za kiume, ni nini kimesababisha? Ni kuanza ngono mapema. Sasa kuna watoto wengi wanaanza ngono mapema, lakini nafasi ya kufanya hawana. Sasa bahati mbaya ndio kaingia kwenye bajaji hiyo, 5,000, 10,000, 15,000 havikosi mfukoni. Matokeo yake ni nini? Na brain yake bado ni ndogo, hawezi kufikiri jambo lolote, kujenga au kufanya nini. Akili yake yote inampeleka kwenye ngono. Parents, walimu, viongozi wa serikali na jamii kwa ujumla, hebu tuangalie watoto hawa. Ndio marais wa baadaye, hawa ndio wabunge wa baadaye, hawa ndio taifa la baadaye. Maamuzi yao hayatajali kitu. Kama katika maisha yake alipiga mimba watoto 10 na vitoto vinakuwa bila yeye kujua, tayari ubongo wake uko corrupt. Kwa hiyo hata mfumo wake wa maamuzi unakuwa corrupt. Hata akija kuwa rais wa nchi, maamuzi yake yatakuwa corrupt. Akiwa waziri, mfumo wake wa kufikiri unakuwa corrupt, anakuwa alikwisha haribika. Hata akiwa hakimu amekwisha haribika. Kwa hiyo tunahitaji kujenga taifa la kistaarabu, taifa zuri, na uzuri wote msingi wake mkubwa ni familia iliyo nzuri. Lakini tunapokuwa na jamii iliyosambaratika tangu utotoni, pia tutakuwa na taifa lililosambaratika. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nashukuru sana. Usiache kusubscribe LOLEZA TV. Wameandika subscribe hapo, bonyeza kengele nde hapo pembeni, utakuwa unapata vipindi vyetu mara kwa mara. Mungu akubariki sana.